Out of 350 junior secondary teachers currently in schools, only 95 are permanent and pensionable. The remaining 256 were engaged on internship, and the reason why we are complaining about internship is the following. Number one, the Teacher Service Commission mandate as it stands today has nowhere that states that they should hire any qualified teacher as an intern. The court corrected them and told them that going by their mandate as of today, hiring anybody as an intern on their end is an illegality. The second problem we have is having employed these people on internship for the last one year, they were supposed to have been converted into pensionable teachers by the end of last year after serving for 11 months.
Internship ni legal and we are not going back to school. Na sisi tunasema kwamba sisi ile kitu tunaomba tu peke yake ni hiyo PNP, na masomo tunafundisha sisi hatukuyasoma pale university. We are only supposed to teach two subjects, na tunafaa tutoke pale primary because that environment is not fit for us. Sisi tunasema kwamba as the junior school teachers Mombasa, hatutakubali kamwe kutishwa, kwa sababu sisi hapa leo tumekuja tunaambiwa na polisi kuwa hatuna kibali ya kuandamana. Tunashangaa, tumekuwa na kufanya na hii maandamano kila siku, kila wiki, hii ni wiki ya tatu. Tunashangaa sana sababu there must be somebody who is intimidating us using our peaceful officers.
Tumedharauliwa sana, unalipwa 17,000, unafunza masomo mengi, lessons ni 36, vitisho unatishiwa kule shule, ukipita hivi hata una amani, environment ni mbaya, vitabu zinaletwa hazifanani na curriculum.